Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Za wananchi ni kampuni ambazo zinajengwa ili kuvutia mitaji mikubwa na kushughulika na uwekezaji mkubwa. Unapoongelea kampuni za umma unaongelea miradi yenye bilioni 50, bilioni 100, bilioni 500 na kuendelea. Na namna pekee ya kujenga mitaji hiyo, watu wengi wanajua kwamba mitaji inatoka benki. Benki zinatoa mitaji kwa ajili ya kuendeleza biashara iliyokwisha anza, lakini biashara mpya inajengwa kupitia kitu kinaitwa masoko ya mitaji, na njia rahisi ya kujenga mitaji hii ni kupitia kampuni za umma. Basi Haippa tukaamua tujielekeze eneo hilo na tumeanzisha kampuni ya umma. Na sifa za kampuni za umma ni kwamba ni kampuni ambazo zinaanzishwa kwa ajili ya kuvutia mitaji mikubwa, lakini pia kuwekeza kwenye miradi ambayo mtu mmoja mmoja hawezi kufanya. Na tulipoendelea kufanya utafiti na uchunguzi, tukakuta hii ndio kanuni ambayo inatumika Marekani, inatumika Ulaya, inatumika China, inatumika India, na hayo ndio mataifa makubwa ya kiuchumi. Lakini tulipokuja Afrika pia tukaangalia mataifa makubwa ya kiuchumi ya Afrika, unakuta inatajwa Afrika Kusini, inatajwa Misri, inatajwa Nigeria. Ukienda kuchunguza siri ya mafanikio ya manchi hayo, yanatumia formula hii inayoitwa kampuni za umma. Dangote mnayemfahamu kama moja ya wafanyabiashara wawekezaji wakubwa Afrika, ana kampuni, anatumia mfumo wa kampuni za umma, na yeye mwenyewe ni mwanahisa kwenye kampuni zaidi ya 15. Huyo Dangote mnayemsikia. Matajiri wote duniani mnaowasikia, wote wanaotajwa, nenda kwenye the first 10 richest people, utawakuta ni wawekezaji kwenye makampuni ya umma. Hapa Tanzania makampuni yote makubwa unayoyafahamu ya kigeni yanayofanya biashara hapa Tanzania, Barrick yakiwemo, kule kwao ni kampuni ya umma. Kwa hiyo mnaweza mkafikiri kwamba hawa jamaa wana miujiza fulani, kumbe kuna kasiri tu kadogo ambapo wanakatumia na sisi hatujakapata. Kwa msingi huo, mimi naleta pendekezo kwamba tunaweza sasa kujielekeza kwenye kampuni za umma. Na uzuri wa kampuni za umma, zina uwezo wa kusajiliwa kwenye masoko ya mitaji popote duniani, zikavutia mitaji. Leo Haippa tunaweza tukaisajili Tanzania, lakini tukaifanyia kitu kinaitwa cross listing Ulaya au China, tukavuta mitaji kutoka kule tukaja tukawekeza Mara na tukafanya uchumi wa Mara ukakua, lakini sehemu ya faida ikawarudia wawekezaji waliowekeza kupitia hisa za kampuni yetu. Sasa kwa sababu ya muda, nadhani tutakuja siku moja tupate nafasi nzuri ya kueleza.